Kwa sisi kama baadhi ya viongozi ambao tupo eneo hili, nafikiri mmeona nyinyi waandishi wa habari ni mashuhuda. Pamekuwa na amani. Chadema tumekuwa ni wastaarabu, ni waungwana. Mara zote vurugu inapotokea ujue polisi ndio wameanzisha. Lakini pale ambapo tunaachwa tukiwa watu wanakuja na kuondoka, Chadema hawajawahi kuwa na shida na kuhudhuria kesi hii wala kuchochea vurugu au kusababisha vurugu mahakamani. Kwa hiyo tunalaani kwa kitendo cha asubuhi kilichotokea na baadhi ya wanachama wetu ambao wamekamatwa nje ya viunga vya mahakama. Kwa pamoja tunalitaka jeshi la polisi kuachia wale wote waliokamatwa wakiwa kwenye kesi ya kufuatilia mwenyekiti wetu na shauri la kuendelea mahakamani. Lakini vile vile tunatiwa moyo na mapambano yanavyoendelea, kwanza namna mwenyekiti wetu Tundu Lissu ambaye pia vile ni mwanasheria nguli anavyokabiliana na shauri hili, anatutia moyo na hamasa wanachama wake kuendelea kupambana na kushikamana naye kipindi hiki ambapo tunadai na mabadiliko na mifumo mipya ya kisiasa na kisheria katika nchi yetu.